America and Americans are not the problems. Unajua, nimenotice Waafrika wengi huku Amerika tuna complain racism, tuko na huzuni na wengine hasira, wengine wako bitter how tumetreatiwa kwa makazi, venye tumetreatiwa generally, venye Trump anadu na nini. But at the end of the day, my African people, my Kenyan people, we are the problem to them. They are not the problem that we have. America is not the problem. The people of America are not the problem. The problem we have is manufactured. Okay, partly by us, partly by mzungu mwenyewe. Africans will never come together. That's now almost a fact here in diaspora. Reason: Africans are very tribal. Hata venye watu hujaribu kutafutia Afrika jina moja ya Kiafrika, yeah, hata hiyo jina Africa, it's not original. Back then there was no name for Africa because Africans were divided, Africa was divided into regions, kingdoms here and there. Hakuna siku moja Africa ishawahi unite hata kabla ya mzungu. We are very tribal people. Na hiyo tribalism, na hiyo being tribal, the village tribal mentality, which is not bad, but then it is bad in the current situation, in the current civilization, in the current form of governance. Very bad. Only unity can solve problems za Kiafrika na za Kikenya. But unfortunately, sisi hukuja hapa, Wakikuyu kivyao. Church za Wakikuyu ndio zinajaa Wakikuyu. Church za Wakamba zimejaa Wakamba. Kuna Kigosho, kuna hii, kuna hii. Na sikatai, ni vizuri kuteach watoto wetu our tribal languages. It's good. But then tumejidivide so much in the tribal basis. Na it seems that there is no way out. It's like we are totally programmed. Totally programmed that if you are this tribe, you are not supposed to mess with this tribe when it comes to certain matters. You're not supposed to mess with this tribe. Only Africans watapata job hata kwa assisted living, and then Muafrika achomee Muafrika mwenzake kwa mzungu, ndio yeye abenefit, aonekane mzuri mbele ya mzungu. That's where now pia the problem si partly just African, partly mzungu alikuja akatucolonize, akatu brainwash. But we cannot blame mzungu 100% because tulipata freedom yetu hata kama kuna neocolonialism, tulipata freedom enough to decide that we can get rid of that mentality ya tribal division, divide and rule. We can recognize it and we can eliminate it. So the fact that Africans are the lowest of the lowest, hawako hata katika, hatujatoshana hata na mablaki wa huku, hatutoshani hata na mameki. Kama nadhania nyi husema mameki huu ni masurvivor, wako na banks America, wako hata mbele ya mablaki in some ways. Sisi, we are the bottom, bottom layer that no one wants. Sisi ndio tuko most of the time employed. Hata kama ni mtu amesucceed, watu tu ni kusoma, wamesoma, wakapata doctorate degree, wakapata kajob. Hakuna mahali tumekuwa entrepreneur so much ama industrious. Hakuna mahali Africans tumekuja pamoja tukaform enterprise kama Wahindi venye wako na mahoteli, kama Waarabu venye wako na magas station.
Kama mameki venye wamerule industry ya plumbing, handymanship and all those things. Wamekam pamoja mpaka wako na bank zao. My people, reason namwambia the best place for Africans is Africa. The best place for any black man is Africa. Sababu hata mablaki wa huku wamebeba hiyo seed ya tribalism. Ndio unapata nani aliua Malcolm X? Ni mblaki alitumiwa kuua Malcolm X. Nani walibetray Martin Luther? Ni mblaki. Mablaki ndio walimbetray. Watu wangu, nani aliua Thomas Sankara? Ni weusi wetu, best friend yake, his counterpart, alilipwa na watu wa France kumuua. Nani aliua Patrice Lumumba? Watu wetu. Na akarushwa kwa acid, tukamuua kama umbwa. Tunaua even our heroes. Angalia, tuliua hata anaitwaje? Tom Mboya. We kill the best of the best juu ya kutumiwa vibaya. Watu wangu, ndio, Africa is our country, I mean our continent. Now we need to go back, but the reason I say we have to go back is we have to go back and fight for ourselves. Huyu mzungu hakuna siku tutadepend na yeye. And the other day I mentioned, my guys, power respects power. Power recognizes power. Hakuna siku tutaacha kuitwa shithole country na watu wa huku until we become as powerful as them. Na nilimwambia example kama Chinese people walirealize that they will always be looked down upon, they will always be used, venye Africa leo tunatumiwa vibaya, they will always be seen as the scum of earth until they realize that they will never be respected unless they themselves become powerful, unless China becomes a powerhouse. And that's why China took control of its country. Singapore haikuwa recognized kitambo. It was a useless country in the eyes of many other countries. But now look at Singapore today, a power to reckon with. Africa, Kenya yetu hatutawahi respectiwa. Ndio maana hapa we are third class citizens, hata si second class. Si husema mablaki wa huku ni second class, sisi ni third, fourth class, huko chini. Caste system ya America imetuweka huko chini. Reason? Because it is almost a natural thing for humans to respect other powerful humans and see anyone who is weak and anyone mwenye hajajibeba vizuri anaonekana like the scumbag. And that's why Africa, yes, we have a lot of resources, but we are the scum. And that's why other countries don't think we deserve Africa. Ndio maana wanakuja wanatuletea GMO ndio waweze kucontrol chakula yetu, in which we have all the food we can grow. Na leaders wetu bado wanadanganywa in the name of handouts, wanakubali ujinga kaa hiyo. Sasa mashamba zetu zitaanza kuchukuliwa, sababu angalieni policy of mashamba venye ziko. That's why mi humwambieni nunueni mashamba saa hizi to hold on to something. Maji itaanza kuwa privatized. Usitoroke shamba yako ocha, ishikilie kwanza kama inatoa maji. Watu wangu, hata hizi affordable homes tunajengewa, it's all in the system ya New World Order. Eventually kutuweka mahali controllable, mahali tunaweza kontroliwa na mdanganywe, muuze shamba zenyu ndio mpewe hizo nyumba. And people are buying it. Africans, Kenyans, We are so uncivilized still, and thank God I came to America na nikaona how the system works. If you have lived in America for over 5 years, I know now you know that the people of America and the people of the West and the Russians and all other people out there, even Iran, they are people who are really thriving, and they are thriving in their own way. And it is because they've decided to use their brains. They've decided to civilize their minds. But as Africans, we have still stayed uncivilized. And I don't mean the civilization of trying to be like a European or to speak English. We are so good at that. We think that's true civilization. True civilization is for democratic parties not to create agendas and propagandas. They are all thriving with propaganda, all thriving with lies. Both parties, even in Kenya, one term, two term, both corrupt, both propaganda manipulators, and goonism is on both sides. It is the order of the country. So, at the end of the day, even the leaders wanasema one term, one term. They are the same leaders we elected before. The same leaders, au kina Gachagua and what, and they are the same leaders walikuwa na kina Ruto. Same criminals, same everything, watu wangu. But guess what? We the people are the ones who choose them. Even today, we are saying one term, two term, one term. We are just saying, now I want this guy who belongs to my tribe. That's what we are really saying. The other saying is, me I want two term ndio mtu wa kabila yetu abaki huku. Huyu ametusaidia kidogo, tumeshikana, ameshikana na mtu wa kabila yetu, so tutamsupport hata kama ni wa kabila ingine, juu ameshikana na kabila yetu. There is nothing like, oh, watu wa two term ni wazuri ama ni wabaya, ama one term ni wazuri. Kenyans are the problem. The people, you are the problem. You are the problem. You are the disease to yourselves. You are the virus. What is in your head, my African people? Munakuja hapa, muna discriminatiwa, racism inampeleka, na bado mnaendelea kuomba Mungu, "Thank you for bringing us huku America. We have come to conquer." Venye Bible husema, "Go and conquer." We have come to conquer. Hivyo hivyo venye mmekuja kuconquer hapa, na hiyo conquering yenyu ni ya uongo. Hakuna kuconquer hapa kama mmekuja tu kuchukua majobs za health zenye zimeachiwa, mchukue breadcrumbs. Hakuna kuconquer kama jobs mmechukua ni za kuendesha lori peke yake. Hakuna kuconquer hapo, you're lying to yourselves. Kuconquer ni venye mzungu alikuja Kenya, akakuja aka occupy na akaconquer, na mpaka wa leo ametushikilia makagari akiwa kwa nchi yake. An extension, mkono imefika, mkono ya mzungu imefika mpaka Afrika, imeshika, imetuclutch huko Afrika makagari. Tukienda hivi na inatuvuta back hivi, tukirudi hivi inatuvuta hivi. Hata hapa we think ati, oh, tumekuja kulete Mungu hapa, tumekuja kurudisha Yesu hapa. Wapi? You are living a lie, my African people. Kwanza nyi watu religious, you're living a lie. Mtakaa hapa na watoto wenyu wakuwe assimilated hapa, wakuwe African Americans, watoto wao watakuwa African Americans kawaida, na waendelee na second class citizenship kama mablaki wa huku, na muliacha nchi yenyu, Afrika yenyu ikichomeka. Instead of going back with new skill, new mindset, new knowledge, with your newly well-raised kids, muende mubadilishe nchi. But we are runaways. An African akiona kwake kunachomeka, ye hukimbia. MP Kenya, mwanamke, anaharibu kaunti yake, anaikula, wana loot, but ako na ball, anakuja kuzalia US. Madaktari wanajua Kenya ni kukula tu, bibi yao akipata ball, kuja US.
Awuor preachers wenye wana perform miracles. Hata mmoja mwenye alidie juzi na cancer, sikumbuki anaitwa aje, hata sita mention anyway. Si alikuja, alispend so much money kujaribu kuheal kansa yake na madaktari wa nje ya nchi, but on the other side, yeye ndio Kenya uheal watu, yeye ndio uwekelea watu mikono. Awuor ndio uwekelea watu mkono. Huyo pasi ndiye alikuwa anaekelea watu mkono, anaitisha sadaka kwa wingi na kumwagilia watu mafuta, lakini when it came to his cancer, alispend millions and millions and millions of shillings belonging to the people of Kenya to come and seek for medical health outside Kenya. We are sick people. My African Kenyan people, you are sick. We are sick. Sick, sick, sick. Sisi ni wagonjwa. One term haimpeleki mahali, two term haimpeleki mahali, two term ishatuuza kwa nini? Kwa the Western world. And in Africa, hata msiseme wametuuza, it's either we choose Russia or American. Which will you choose? Ni utachoose Russia na China? Hao watu bado hudhania si ni maumbwa. Afadhali hawa the devils we know, my friends. Afadhali tuuzwe kwa Western world kuliko kwa wa Chinese. Mutakuwa colonized na mkuwe enslaved. So I'm telling you, both parties, whatever, oh, two term, one term, oh, it's all tribal. Hata hii sijui Gen Z movement, it's all tribal BS. We need to start thinking, my Kenyan people. The moment we start thinking and know that we need a leader, we need to put leaders that are there to truly lead. Na wako, hao ndio wamenyamazishwa. Hao ndio wamenyamazishwa huko, hawawezi sema kitu, 'cause they are the uncorrupt ones. They are the ones who are against dirty politics. But because you Kenyans, lazima ulete mtu wa kabila yenyu, lakini hautachukua mwingine hata kama ako clean, utaprefer huyo wenyu, ndio muibe, cousin yako apate job, ndio muibe, muibe for 4, 5 years, muibe another 4, 5 years, 8 years, muibe, muibiwe, tribe yenyu ipate lami, kwenyu kupate kashule, wengine wakiumia, and then after that, mjue what next. Betraying each other, calling each other words. Ninasikia juzi kina Gachagua tu na kina hata Ruto, one time he spoke to, si aliongea vibaya sana. And you're like, these leaders wanatukanana hadharani. Our leaders wako kama huyu mtu wa orange tu. Very, very, akili hakuna. Kwanza hii leadership, I told you the other day, kitu kama two term could have been a, kitu kama one term movement could have been a very good thing. Lakini the fact that the leaders are visionless, all they do is look for mistakes from the other one na kuwatukana. Even looking for physical features, kutukanana. Looking for relationships, kutukanana na to malign each other, instead of creating visions of where the country will go. My God. Hata afadhali mtu wa orange alikuwa anasema "Make America great again," but ilikuwa ni "Make America white again," by the way. Si great. Yake ilikuwa hiyo jina great, weka hiyo jina inaanza na W again. Hii rangi. Make it again. Watu wangu. So, tunajifanya hapa, oh, Mungu amekubless, umekuja Amerika, Mungu alikubless na visa, na mnasema ni miracle. Hata mimi nilikuwa nikisema ni miracle. Nilikuwa nafurahi sana until 10 years ikapita. Nikaona all you can do ni, ukiwa hapa utajenga nyumba moja Kenya, mbili. Okay. Then useme, "Ah, lazima ninunue nyumba hapa." By the time umeinunua, umelelea lea lea watoto, 30 years are gone. Umefanyia the Western world kazi, umewapea maisha yako yote. And then umeacha your continent, Africa, empty shell. Wacha tuseme Kenya, juu bado continent as an Africa, we are not close to being united.
Hata East Africa, we are not that close to getting totally united. Although now we need to open the borders, at least we need to have open borders all over Africa. Haifai kuwa so difficult. It is easier to go to France from Kenya than to go to Togo from Kenya. It is easier to go to Dubai from Kenya than to go to South Africa from Kenya. It is easier to go to China from Kenya than from someone from Mali to go to Malawi. Karibu lazima apate flight ndio ifike outside Africa, ndio hiyo flight connect back to Malawi. What a shame, my people, what a shame. The problem is not America. Tunafukuzwa hapa na Trump, tunafukuzwa na mzungu, wamechoka na sisi wengi wao, ndio maana hata tunanyongwa pia. Nikiongea hivi na include hata weusi wa huku wameshindwa na kuunite tribal, and that's proof that they are African. Wausema si wa Africa, the biggest proof that mablaki wa huku are Africans ni juu wao humalizana wenyewe kwa wenyewe na they never come together. That is the biggest proof that they are a seed from Africa. They finish one another, they go against one another, they betray one another, and let the enemy kill them, use them to kill their own people. Watu wangu, we are the biggest problems to ourselves. We are the worst enemies to ourselves. We are the very monster in the room that is killing us. We are the very demons, and we could be the very angels if we wanted to. We could be the very God we wanted to. We could be the very good people to ourselves, the very solution. We could be. Could be, could be, could be. But we are not. And not anytime soon. That's why nakwambia Mwafrika, tafuta shamba yako Afrika, Kenya, Mkenya, jenga, jipange. If you are not so rich and wealthy, kama hujanyakua mali yako hapa na pale na ukarudi home na ukajiset, do that. Hata usijaribu kwenda kupigania uhuru sijui ya politics ama nini, jipange kivyako. Hata mimi siwezi enda kuingia politics. Nimeitwa niingie politics Kenya, siwezi. Nimeitwa nichape tour na very powerful people nilipwe, siwezi, because I need to take care of me, because hata huyo leader ananiita nimwangalilie masilahi yake, he is taking care of himself. That is the sad truth of Africans, the sad truth of Kenyans. Messed up by religion, messed up by colonialism of the mind, messed up by slavery, messed up by our tribal cultures. We are almost truly the scum unless we open our eyes. We need to wake up. We need to wake up. Mr. Sam the Creative, I'm out.